Anajulikana kama mwandani wa karibu wa binadamu. Wengi wamemfuga nyumbani mwao kwa manufaa tofauti tofauti kama vile kulinda mali na wengine kama starehe zao. Wapo wa aina nyingi kulingana na kazi zao. Wengi wetu hawajafahamu bado njia mbadala za kumfuga mnyama huyu, kwani utapata katika baadhi ya boma mbwa wameachiliwa tu hivyo bila malezi yoyote bora. Tuliungana naye mkufunzi wa mnyama huyu ambaye anatueleza jinsi ya kumfuga mbwa kuwa mlinzi wako na pia mwandani wako wa karibu.
Kwa majina naitwa James Kibera, I'm a dog trainer. Pia huanga nafanyia maumbo ya huku Meru na pia makampuni as a dog training for the security purpose, those German Shepherds. Na pia huanga pia nafundishia hata maumbo ya Kenya mahali mbalimbali. Sana sana zile umbwa zinakuanga good for the security ni German Shepherd, Boerboel, Rottweiler na pia umbwa ambayo inaitwa Doberman. Hizo umbwa sana sana zinakuanga for the security purpose na zinakuanga ni mzuri sana pia za kufundisha, manake it is a ranch dog, ni umbwa kubwa yenye hata mwizi mwenyewe akiona tu anaweza shtuka. Yes, kuna zile umbwa ambazo tuseme wadosi wadosi wanataka kutembea nazo, si ambazo zinaitangwa kama Chihuahua, inakuanga tu white kidogo, na pia kuna twingine tunaitangwa Dachshund. Yes, those are pets.
Kulingana na James, mafunzo ya mbwa huchukua takriban mwezi mmoja na mbwa wako atakuwa mtiifu na kufuata yote unayomweleza. Lakini je, baadhi ya mafunzo ambayo mbwa hupewa ni kama gani?
Kuanzia mambo ya training ya umbwa, huanga umbwa, I train dogs for the age, yani zinakuwa na miezi 6 kupanda juu, na isikuwe mzee sana, bora tu ikuwe ya miezi 6 kwenda juu. Na huanga naisifundisha kwa mwezi moja na wiki moja hivi. Kuanzia mambo ya training, tunaanzianga na kitu ambayo inaitwa obedience, how to obey commands and to interact with the handler. So kitu ambayo inaitwa obedience ni muhimu sana, manake tuseme ni kama umeamka asubuhi, badala ya kusumbuana na umbwa yako ni kama haitaki kuingia pale, you just tell it get in, ama tu ingia ndani. Sa hiyo ni side moja ya obedience, na pia kuambia tu umbwa yako sit ama assess, vitu kama hiyo, down, umbwa yako tu inakuwa ni kitu obedience. Another topic inakuanga aggressiveness, kuifundisha ikuwe aggressive ama attacking dog. So unafundisha kutoka hapo, unaanza kuendelea kufundisha umbwa yako. Tuseme hiyo obedience imechukua kitu kama, tuseme imechukua kitu kama wiki 2 hivi. So alafu aggressive sasa inakuja. Fundisha umbwa yako kukamata wezi bila kuachilia. That is the topic of attacking. Alafu na kuna ile inaitangwa war assessing. Ama unakuja unajifanya we ni mkora, unapandia juu ya mawaya yameshukwa ama kwa ukuta. Kutoka hapo hivyo unaona how your dogs are reacting. Then from there unafundishanga kitu ambayo inaitangwa patrolling dog. Sana sana kwa makampuni wanga tunafundisha hiyo nini inaitwa patrolling dog.
Kuna wakati mwingine utapata mbwa wako pale nyumbani anapojifungua watoto anawala na kubakisha wachache tu, jambo ambalo James anaeleza husababishwa na kitu gani. Tukiangazia baadhi ya mbwa ni kama vile Doberman Pinschers. Huyu ni mbwa ambaye anajulikana kuwa na ukali na mwenye nguvu nyingi tena sana, anafaa sana kuwa mlinzi mzuri wa binadamu. Mbwa mwingine ni yule anajulikana kama Huskies, ambaye ni maarufu sana kutokana na macho yake ambayo ni tofauti na ya mbwa mwingine. Wanatumika sana kwenye michezo ya kuteleza na wanajulikana kuwa na uwezo mkubwa wa kusukuma vitu kwa muda mrefu kuliko mbwa mwingine yoyote. Mbwa mwingine ni yule anajulikana kama Bull Mastiff. Mbwa huyu anakuwa mkali tena sana na kwa muda mwingi anashauriwa kuwekwa mbali na watoto. Aina nyingine ya mbwa ni yule mbwa anajulikana kama Wolf Dog. Huyu ni mchanganyiko wa uzao wa Ujerumani na Shepherd, ambapo mchanganyiko huu unafanywa mbwa huyu kuwa mkali tena sana. Wanaweza kubadilika kutokana na hali na wanavyokutana nayo. Kutoka kwa Wolf Dog tuelekee kwa mbwa mwingine anajulikana kama Fila Brasileiro. Kama upendi mbwa wakali, basi hufai kumiliki mbwa huyu.
Asili yake ni ya huko Brazil na hutumika kwenye shughuli za uwindaji tena sana. Mbwa mwingine ni aina ya Pitbull. Mbwa huyu amezuiliwa kwenye nchi nyingi duniani kutokana na ukali wake na ni hatari kwa binadamu. Aina hii ya mbwa kama hawajafunzwa vyema kutoka utotoni, wanaweza kuwa mashine ya mauaji. Mbwa huyu hutumika katika mashindano kama vile ya kupigana mbwa na mbwa, na wakati mwingine mbwa hupigana hadi kifo. Hizo ndizo baadhi ya aina za mbwa ambazo huweza kupatikana katika ulimwengu huu.
Chakula ambayo inaitangwa dog meal. Ama sana sana watu siku hizi hata kuna style ingine watu wamejua ambayo inaitangwa ni kwenda unanunua mahindi, unasiaga pamoja ikiwa imewekwa omena. Unachanganya. Baadaye hapo hivyo unaweza tu enda kwa pale kwa butchery, unaenda unanunua mifupa. Hiyo mifupa ile supu itatoka, unachanganya na ile unga pamoja na ile omena imechanganywa. Unajua yote itakuwa imesiagwa pamoja. So from there ile supu utachukua tu tuseme kama ni vikombe 3 ama 4, lakini wakati unapopika chakula, upike chakula yako isikue ngumu sana. Bora tu ikuwe ni nyepesi nyepesi na si nyepesi sana yenye iwezi ikashika na huku juu. So hiyo chakula huanga it is good for the dogs. Na pia kutoka hapo hivyo kuna vitu vingine tunaitanga pedigree. Sana sana kwa wale waumba wadogo wadogo. Hizo pedigree umbwa huanga wanazipenda sana. Zinaitangwa pedigree ama Bonnibix biscuits, hizo unaweza patia umbwa accordingly to na kulingana na tu na uwezo wako venye unajiweza. Umbwa inapaswa kufeed for the, tuseme hizi maumbwa za security inapaswa kufeed one per 24 hours. Lakini sana sana pia unajua kuna watu wengine huanga wanapatia even twice. Lakini security dog ama German Shepherd hivyo Rottweiler inapaswa kukula once per 24 hours. Hapo lazima kwanza kabisa ikuwe imedungwa kitu ambayo inaitwa anti-rabies ama ile kichaa cha umbwa. Kichaa cha umbwa ni ugonjwa mbaya sana. Kwa hivyo lazima ukidungiwa umbwa yako sindano inaitwa anti-rabies na pia ukuwe na kadi. Ndio maana hata mwenye kukuja kukufundishia umbwa atakuja kukufundishia umbwa kama imedungwa anti-rabies. Kuna ule ugonjwa ingine ya watoto inaitangwa parvovirus. Ni ugonjwa mbaya sana. Parvovirus ni ugonjwa ambao unafanyanga watoto hii wadogo wadogo wasikue. Unaona tu umbwa kanaanza kuhara damu, sijui kana weakness, then baadaye kanakufa. Kuna shindano ingine pia huanga inaitwa DHLP. Hii ina combine magonjwa kama nne hivi. Na pia ni mzuri sana kwa wale umbwa kidogo kidogo ambao wanaendelea kukua. Yes, na pia kuna shindano ingine inaitangwa multivitamin. Multivitamin ya kufanya umbwa yako sasa ikue stable na pia kukua kwa haraka. Kuna umbwa ambazo huanga zinazaa na tuseme zinaweza lalia watoto pale hivyo kulingana na ile according to the space yenye utakuwa umejengea umbwa yako. Hiyo lazima ukuwe umejengea space ikuwe kubwa ndio umbwa yako asilalie wakati anapogeuka, wakati anapolala kuwe na space kubwa. Na kuna wale umbwa wengine nao wamezoea kukula watoto wao. Sana sana the lack of calcium. Lack of calcium ni kuwa umbwa yako wakati ilikuwa iko na watoto katika yani mimba yake, ndani ya mimba yake. Umbwa yako ilikuwa inatosheleza ile kitu ambayo inaitwa calcium. So lazima ule umbwa akizaa wale watoto, ile sasa calcium ile ilikuwa naye kidogo, ikitoka tu kidogo hivi, umbwa inaanza kukula watoto yake.
Katika harakati zake za kumfunza mbwa, mkufunzi James anaeleza zile changamoto anazokutana nazo, lakini kwa kupenda kazi yake anavumilia na kuifanya licha ya hayo yote.
Ni mzuri sana kwa umbwa yako. Wakati unapoiweka, unaweka umbwa yako vizuri kabisa. Ndio wakati unapofundisha umbwa yako usiwe unaiumiza shingo. So inakuanga hivyo, inakuanga dog collar. Then from there, badala ya kuweka nyororo kitu kama hii, then unakuja kwa handle yake. Unakuja unaiweka vizuri hapa tu hivyo. So once you are training your dog, nyororo haitakuwa inanyonga umbwa yako ya nyuma. Unapoiweka hivi na unahakikisha kwamba umefunga umbwa yako vizuri. Manake ikitoa hii wakati unapo train, hiyo umbwa itakuuma. So unahakikisha kwamba umeweka kitu yako mzuri bila haraka haraka. Inatakanga tu unafanya mambo yako pole pole, sit down, kaa chini.
So this is called a dog muzzle. So hata ukifundisha mbwa yako ikiwa na that dog muzzle haitakuuma. Ufundishangi tu ikiwa peke yake. Unafundishanga na kitu ambayo inaitwa sleeve. Hii nayo ni ya kuweka kwa mkono. Hii ni ya kuweka kwa mkono. Unaweka vizuri. Unapotisha mbwa yako, then unaichapa na hii. Hii ndio kiboko yako. Hii ni ya kuuma. Hii inaitangwa sleeve or kiau.